Maji hapa tulipo ni ndani ya banda la manispaa ya Temeke, banda la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Pembeni yangu hapa yuko dada, atajitambulisha, atuambie nini ameona ndani ya banda la manispaa ya Temeke na ana nini cha kuwaambia wakazi wa manispaa ya Morogoro na maeneo jirani kwamba waje manispaa ya Temeke kuna nini humo. Karibu.
Asante.
Tambulishe jina lako dada.
Kwa majina naitwa Maria Msungu, natokea halmashauri ya Mafia. Nimependelea kutembelea banda hili la Temeke kuona bidhaa zilizopo sambamba na vitu vyote ambavyo vinalimwa pamoja na ufugaji. Nimevutiwa na banda hili kwa sababu kwanza wajasiriamali ni wengi kuliko sehemu nyingine. Nimeona kuna viatu vya ngozi, nimeona kuna wajasiriamali wanaouza vyakula kama mchele, maharage, lakini nimeona viungo pamoja, nimeona pia kuna siagi za karanga ambazo zinauzwa ambazo ndo zimenivutia zaidi na zaidi kwa sababu ni kitu ninachokipenda kukitumia mimi na familia yangu. Nawashauri watu wote wanaozunguka maeneo haya hapa Morogoro kwenye maonyesho ya Nane Nane wasikose kuja kwenye banda hili la Temeke, kwa maana kuna vitu vingi watanufaika kujifunza na pia vile vile watavutiwa, kwani kuna vitu ambavyo vinatufundisha ili tuweza kupata maisha bora, kwa sababu maisha bora sio kukaa nyumbani na kusubiri uletewe. Maisha bora ni kuzunguka na kutafuta, kujifunza nini ufanye, nini unakosea, wapi uboreshe. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje. Mimi mwenyewe nimefurahia na nimevutiwa. Nimevutiwa na vipando vingi vya huko nje vya mazao ya mboga mboga, lakini pia kuna mifugo, namna ya kufuga, namna ya kutengeneza malisho. Pamoja na hayo nikaona nichukue na vipeperushi ili niweze nikaende kuwapa na wengine ili waweze kujifunza. Kwa hiyo nimefurahi, hongereni sana. Hongereni sana wajasiriamali wa banda hili la Temeke, na washauri wazidi kuongeza bidii zaidi ya hapa ili hapo msimu wa mwakani 2021-22 mambo yawe mazuri zaidi ya hapa, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais anasema hapa kazi tu. Asante sana.
Dada, asante sana. Mtazamaji, kama ambavyo umesikia, Temeke mambo ni mazuri, kuna mengi ya kujifunza. Tunawakaribisha sana, karibuni sana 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 manispaa ya Temeke. Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, bado tupo katika banda la maonyesho la manispaa ya Temeke na hapa tulipo ni nje eneo la vipando. Tupo na mwananchi hapa amekuja kutembelea banda letu la manispaa ya Temeke, atajitambulisha, atueleze ameona nini Temeke na ana neno gani la kuambia wakazi wa manispaa ya Morogoro na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu baba.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Bwana Filipo Ishumi, ni afisa kilimo mstaafu. Katika banda lenu la Temeke kuna vitu ambavyo ningependa kuasa wakulima wenzangu. Mimi sasa hivi ni mkulima tayari, kwa sababu baada ya kuacha utumishi wa serikali nimejikita katika habari ya kilimo. Nimetembelea hii kitengo ambacho kinahusisha madawa ya asili. Nimependa sana kwa sababu sasa hivi dunia inabadilika. Badala ya kutumia madawa ya viwandani, ni vizuri tukajikita katika madawa ya asili. Kwa nini? Madawa ya viwandani yana athari zake katika mwili wa binadamu, lakini madawa ya asili ni rafiki kwa binadamu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Madawa ya viwandani mara nyingi yanasababisha magonjwa ya binadamu. Ukiyatumia si kwamba unapata athari yake mara moja, inachukua muda mrefu, miaka 4, 5, 6 mpaka 10 na kitu. Madawa uliyotumia leo unaweza kupata athari zake baada ya miaka 15, kama magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo na saratani. Lakini madawa ya asili hayana kitu kama hicho. Pili, dunia sasa hivi imebadilika. Watu wanaoelewa wanataka kutumia sana vyakula vinavyotokana na madawa asili. Kwa kitaalamu wanasema organic farming, kilimo ambacho kinaitwa kilimo hai. Kilimo hai unaruhusiwa kutumia madawa asili, lakini kilimo ambacho sicho hai unatumia madawa ya viwandani. Na kwa sababu hiyo, nashauri wakulima wenzangu wabadilike, badala ya kutumia madawa ya viwandani wakimbilie kwenye madawa ya asili ambayo mazao yao yatapata bei nzuri zaidi.
Asante sana baba. Kama ambavyo mtazamaji umemsikia mzee wetu hapa amewaasa Watanzania na wakulima kutumia zaidi madawa ya asili katika kutibu mimea yao, na yote haya yanapatikana hapa katika banda la manispaa ya Temeke. Ukifika hapa mpenzi mtazamaji, utajionea mambo mengi. Baba amekuja hapa, amejifunza, ameelewa na amependa, na nafikiri ataichukua hiyo teknolojia aliyojifunza hapa aipeleke shambani kwake akajifunze ili iweze kumnufaisha. Asante, endelea kubaki nasi. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia awali kwamba leo tunakwenda kuzungumza na wananchi. Hapa pembeni yangu yupo kaka hapa, atatueleza jina lake ni nani, amejifunza nini hapa, ameona vitu gani na amejifunza nini katika manispaa ya Temeke.
Mimi naitwa Engineer Mbwana, natokea Dar es Salaam. Niko hapa katika banda la Temeke kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vinaonyeshwa na wajasiriamali. Kwa muda huu mfupi niliozunguka nimeweza kufurahi kwa sababu nimeona kwamba halmashauri ya manispaa ya Temeke imeweza kuwezesha wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwa katika vikundi na ushirika na kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kuwakwamua kiuchumi. Kwa hiyo kwa kupitia hilo nadhani labda nitoe wito kwamba kwa wakazi wa Morogoro kupita katika banda la halmashauri ya Temeke na kujionea wenyewe na hatimaye kujifunza kitu. Asante.